Niwahusie wadogo zangu ambao mnamaliza, nataka mkajiposition kwenye an agent of change. Hili ndio neno la kuondoka nalo, agent of change. Huko mimi najua kuna jambo nitakuja nitawaambia tu mtafurahia. Sasa hivi hapa najua ni sasa tunakuwa agent of change, and then I think it's not end of the world. We still need you. We understand you are there, na tutaendelea kuangalia kama wana Senate na wana Chama cha Mapinduzi ambao mmemaliza kwenye vyuo. Kwa hiyo hii ni neno ambalo muondoke, nendeni mkawe agent of change kuhakikisha kwamba experience na knowledge mlionayo mnaileta kwenye jamii na huku nje ili chama kiweze kuendelea. Lakini kuna usemi ambao ulikuwa unasemwa kwamba yule ambaye hataki kujielimisha, anaamini kwamba mimi ninajua kila kitu, akaishia hapo hapo alipoishia, huyo ni mtu hatari sana. Lakini mtu yule ambaye atakuwa ni mwema na mtu mzuri ni yule atakayeendelea kujielimisha. Hayo ndio mliofanya, msiishie hapo, endeleeni kujielimisha, lakini endeleeni kujielimisha kwa yale yale tuliyosema. Kwanza, jielimishe kwa mimi mwenyewe; pili, jielimishe kwa ajili ya jamii na familia, lakini tatu, jielimishe kwa sababu ya taifa letu. CCM oye! Senate oye! Wakati niko hapa mezani, lakini pia wakati nimesikiliza risala ikiongea mambo mengi tu. Mmeongelea kuhusiana na BBT, Building the Better Tomorrow, ambayo Kiswahili huwa kila tunapata tabu kuitafsiri, jenga kesho iliyo bora. Nafikiri nilipata bahati ya kuongea na waziri na kumwelezea kwamba haya tunaenda kuyaweka vipi. Waziri ameniambia ziko phases ambazo zitakuwa zinaendelea. Phase iliyochukuliwa ya juzi imechukua watoto wa vijana karibu 810 na kitu kama sikosei, ilikuwa ndio phase ya kwanza ambayo mtakwenda kwenye block farming, watapata maeneo, watapata na fedha za kuweza kwenda kulipa. Phase ya pili inakuja. Jumla inatakiwa waweke watu 250,000. You will be there. Believe me, you will be there. Tulichokubaliana hapa sasa hivi na mwenyekiti wenu wa Senate, na nikawa nimeongea na mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tengenezeni kama alivyosema database ambazo mtaweza kuwa na link kati ya Senate hapa viongozi, lakini pia na wizara, ili tuwe na something, the wealth, ndio hiyo nayoongea, the wealth of knowledge of these good boys and good girls ambao wanatoka kwenye Senate. Hawatoki pengine, hawatoki pengine. Kwa hiyo hizo mkiziweka hizo data ambazo tutakazozitumia ndio zitakazosaidia. Kwa hiyo mwenyekiti, kazi ndio hiyo. Tukitoka hapa, take that data ya wale wanaondoka na wale wanaobakia. Lakini kuna jambo hili la ajira. Najua kuna mfumo ule unaitwa TAESA ambao uko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mnachukua vijana, mnakwenda mnakuwa kwenye internship ambapo mnafundishwa kazi mbalimbali ili mnapoweza kupata kazi muweze kwenda kufanya kazi kwa urahisi zaidi. We will use that database as well. Changamkieni, ingieni kwenye mfumo wa TAESA, mjiandikishe mle ili muweze kuangalia. Na sisi kazi yetu si ndio hiyo? Au sio? Si ndio maana ya Chama cha Mapinduzi, chombo chomboni. Ingieni huko muweze mkajiorodhesha ili muweze mkaingia pale mkaa kwenye internship, na mkiingia kule mkafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, and then that's where we pick you up. Si ndio jamani? Ukiwa unafanya kazi, umeonyesha jitihada yako, umeonyesha uzuri, lazima utachukuliwa kule. CCM oye!